Kwa jina naitwa Shaibu Musa almaarufu Chinga, ni mkazi wa Magomeni Mapipa, wilaya ya Kinondoni. Najishughulisha na biashara ya nguo pale Karume, ila kwa sasa nimehamia Kariakoo kutokana na kubomolewa wote tuliokuwa barabarani. Napokumbuka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2012, nikiwa chumbani kwangu juu ya kistuli, nikihesabu fedha nilizopata kutokana na mauzo ya siku hiyo. Zilikuwa fedha ndogo sana kuliko siku zote nilizowahi kuuza. Nilifikiria sana biashara ile ya kuuza mitumba, nikaishia kushika tama tu. Sikuwa na chochote cha kufanya kwa muda huo zaidi ya kuwaza maisha yangu yanavyoenda. Yaani katika familia yetu tulizaliwa wanne. Mimi ndiye nikiwa mkubwa katika familia yetu. Katika ukoo wa Malipesa tulizaliwa wanne. Wenye jinsia ya kike walikuwa wawili na sisi wa kiume tukiwa wawili. Katika sisi wa kwanza nilikuwa mimi ambaye niliishia kidato cha 4 na kupata alama ya daraja la 4 pointi 32. Haikuweza kunisaidia kitu katika familia yangu kwa matokeo haya. Wa pili alinifuatia alikuwa kidato cha 3 na wa tatu alikuwa shule ya msingi sambamba na mdogo wangu aliye shule za awali. Baba yangu na mama yangu katika ujana wao walijitahidi kujenga huko Buguruni kwa Mnyamani, na ndipo nilipokulia huko kabla kuhamia Magomeni Mapipa. 2012 baba yangu na mama yangu ni watu wasio na elimu, hivyo kujenga nyumba yetu hapa Buguruni juhudi za baba ambaye alikuwa akihangaika barabarani kubeba mizigo usiku na mchana mpaka sisi tulipofikia hapa tukasoma tukawa na makazi, lakini juu ya yote sio kuendeleza familia yangu wala umaskini tuliokuwa nao. Nia yangu ujifunze na upitie haya. Mtangulize Mungu katika mambo yako yote unayopitia, hata kama mambo unaona haiwezekani, basi kwa Muumba na inawezekana. Muumba ndo kila kitu. Basi nakumbuka siku hiyo nikiwa ndani juu ya kistuli nikihesabu pesa zangu za siku hiyo, huku nikiwa na mawazo ya hapa na pale, lakini ghafla simu yangu ya mkononi iliita. Niliguna. Sio kwamba alipiga ananidai au vipi, kwa sababu ilikuwa ni namba ngeni alonipigia. Na kingine kilichonitisha zaidi, namba yangu ya Tigo ilikuwa nimesajili juzi tu, hakuna ambaye alikuwa anaifahamu. Niliamua kupokea kwa kuhisi labda ataniambia kuwa amekosea namba, lakini baada ya kupokea simu ile nilistaajabu sana baada ya kusikia alikuwa ananiambia nani. Nilimuuliza nani mwenzangu baada ya kupokea simu. Sio lazima unijue, sauti ya upande wa pili ilisikika. Ilikuwa sauti laini ya mwanadada ambaye sikumfahamu. Akaendelea, wewe si Shaibu Musa almaarufu Chinga? Aliniuliza. Ndio mimi Chinga, nilimjibu kwa kigugumizi na hofu. Nikaendelea kusikiliza. Nyumba uliokuwepo baada ya dakika 5 zijazo itawaka moto. Hiari yako uokoe vitu vyako vya ndani kwa dakika hizo au dharau ubaki ndani ufe kwa moto, alisema. Namba yangu, nikamuuliza namba yangu kakupa nani? Hakujibu. Simu ilikatwa isee. Amna siku nilopata kiwewe kama siku hii, maana sikujua huyu nani, namba yangu kapewa na nani. Nilikuwa na mawazo tena. Niliguna, atakuwa nani? Nilijiuliza. Kakosea namba au anasema ukweli? Niliuliza maswali ya kijinga ambao hayakuwa na majibu ndani yangu. Nikaenda kwenye namba zilizoingia kwa leo, lengo ni kutafuta ile namba ili nipate maelezo vizuri. Kiukweli sikuikuta. Nilistuka sababu sikuiona namba au nimeifuta, nibaki nikijiuliza. Bwana siendi kokote, mtu simjui anipelekeshe, usikute matapeli, wanataka nitoke waje waniibie. Nilichungulia nje, mbwa wa jirani Walikuwa wanabweka kwa kawaida. Walikuwa wanabweka. Kwa kawaida hufunguliwa kuanzia saa 4 usiku, ila nilipoangalia saa kweli ilikuwa saa 4 kamili. Kwa muda huu hawezi kuja kuchoma nyumba moto bwana. Lazima mbwa amuue, nilijisemea, lakini kwa nini aniambie mimi sio mama mwenye nyumba? Utata huu kwani mimi nani? Au kwa kuwa mimi chinga? Nikapuuzia nikaendelea na mambo yangu. Niliendelea na mambo yangu, zilibaki dakika 2, nikatafakari, au nitoke. Nijisemea baada ya kutafakari kwa muda, niliamua nitoke nje. Nikatembea taratibu kutoka nje, nilipofika nje nikakaa dakika 5 zilipita. Nikajikuta nacheka na kusema isee, leo nimeingia cha kike. Mtu ananidanganya na kunitishia, oh moto utawaka, sijui nini, ovyo kabisa. Nilisimama nilipokuwa nimekaa. Nikaamua kurudi ndani, ile nakanyaga kizingiti. Nilisikia sauti moto, moto. Ghafla nyumba nzima nayokaa ilipamba moto. Haijulikani chanzo cha moto ule. Nilistuka kustaajabu sana. Atakuwa ni nani? Na vipi kuhusu vitu vyangu vya ndani, ikiwemo pesa zangu? Machozi yalinitoka taratibu. Nilitoa kitambaa changu kilichokuwa mfukoni, ama kweli usimdharau usiyemjua. Nikajifuta machozi nilikuwa yanadondoka. Ghafla simu yangu ilianza kuita. Nilikuwa na hofu kuangalia ni ile ile namba. Nilipokea na kiwewe kikaanza kunijia, nikaanza kubabaika. Umeamini eh? Ilisikika sauti kutoka ndani ya simu. Ilikuwa sauti ile ile ya yule dada mwenye asili ya Kipemba. Nilijibu kwa kigugumizi baada ya kubaini kuwa maelezo yake yalikuwa sahihi kabisa, ila nilikuwa ni uzembe nilioufanya. Najua unafikiria mali zako sio? Aliniuliza. Yeye, nilijibu kwa kigugumizi kutokana na aibu iliyonijia moyoni kwa dharau mambo muhimu nilokwisha kupewa tahadhari. Nitakusaidia, aliniambia. Kweli? Niliuliza huku nikiwa siamini, maana nyumba ndo ilikuwa inamalizika kuungua na sikuambulia chochote kwenye nyumba ile. Je, utanisaidiaje? Nisikilize maelekezo yangu kwa makini, maana umezaliwa na dharau. Ukijikoroga yatakao kukuta, tusilaumiane. Sawa, nimekuelewa, nilimjibu huku nikiwa makini kusikiliza atakachoniambia. Toka hapo ulipo hadi kwa Mama Debora wanapofuga mbwa, sogea mpaka pale kwenye mti, utakuta mali zako zote. Kama huamini kitu, we nenda pale utaamini, na kama kuna kitu kimepotea unaweza kuniambia. Jina langu niite Shadia. Akakata simu. Niliguna, nilijiuliza itakuwa kweli au? Nilijiuliza, haina haja ya kujiuliza, ngoja nikashuhudie kama ni kweli au la. Nilitembea kwa dakika 2 nikafika eneo la tukio. Nilistuka, vitu vyangu vyote vilikuwa pale. Nilipekua pekua pale, hakukuwa na hata kimoja kilichokuwa kimepotea, zikiwepo pesa zangu. Uso wangu ulijaa tabasamu la furaha. Lakini kawezaje kufanya mambo yote kwa wakati mmoja kwa dakika zile? Kunitolea hadi makabati na vitu? Nilijiuliza. Au atakuwa ni jini? Lakini majini nasikia ni viumbe wabaya sana, wanatisha, wanakula watu. Huyu dada anaweza akawa jini? Nilipomaliza kunena maneno hayo, ghafla simu yangu iliita. Kuangalia ni Shadia, ilisomeka hivyo. Nilistuka. Sio kwamba niliogopa kupokea simu, hapana. Utata ulikuwepo. Nani kanisevia hii namba kwenye simu yangu? Tena jina la Shadia ni nani? Niliogopa kweli. Simu endelea kuita hadi ikakata, jasho likiendelea kunitoka taratibu. Ilipoita mara ya tatu nikajikaza, nikabonyeza kitufe cha kuruhusu mawasiliano. Nikapokea. Nikakutana na maneno haya, we chinga, mbona upokei simu zangu? Mtu akikusaidia ni lazima awe jini? Aliongea huku akilia. Kufanya wema wote huo unaniita jini? Aliniuliza. Nilibaki kimya.
huku ushuzi tu ukiwa unanitoka. Ndugu msikilizaji, hata ungekuwa wewe ungefikiriaje? Ni jambo ambalo haliwezekani kwa dakika zile kuokoa mali zote. Nilistuka. Yaani sielewi kabisa. Nilikuwa na mawazo, nilikuwa naongea mwenyewe. Mbona niko hapa kwako nazima moto? Na wenzako hawakusema kwamba mimi ni jini? Aliuliza. Ni kweli sababu alikuwa anaongea pale pale kwenye moto. Sauti za watu wakizima moto nilikuwa nazisikia. Vipi, umeamini kama mimi sio jini? Aliniuliza. Nimeamini, nilimjibu kwa kigugumizi. Haya, ukiwa na shida utaniambia. Namalizia kuzima moto, aliongea akakata simu. Lakini hivi vitu nitavirudishaje, maana ni vingi hivyo. Inabidi niwatafute wale vijana wanaobeba mizigo wanibebee. Baada ya moto kupungua, nilikaa kwa dakika 10, usingizi ukaanza kuninyemelea. Nikasogea hadi karibu na mti na kujilaza. Nilikaa kwa dakika 5, usingizi ukanipitia bila kujua. Nilistuka baada ya dakika kadhaa, nikajikuta chumbani kwangu nikiwa juu ya kitanda. Huku kwa mbali harufu ya udi nikisikika. Niliguna. Nikakumbuka riwaya moja ya msanii maarufu, ila jina limenitoka, sijui nani. Sikupata jina lake vizuri, ubongo haukunasa vizuri. Kuna kitabu chake nilikisomaga kinahusu majini, basi nikajumlisha ya mambo haya, nikaamini inawezekana kweli akawa jini. Kuna vitabu vinakuwa havidanganyi, ila mimi nilichukulia visa vya ughaibuni tu. Nilikuwa nafikiria fikiria sana. Hivi nilikuwa naota au mbona vitu vyangu vyote viko hapa vimejipanga? Na vimejipanga saa ngapi? Amejuaje kama mimi napanga hivi? Nilianza kuogopa, subiri. Nilishuka kitandani, nikafungua mlango. Nikaelekea nje, nikatoka nje ya nyumba na kuanza kukagua. Haikuwa na dalili ya kuungua. Kitu chochote kile hakikuungua. Au kiini macho. Nilianza kurudi ndani huku nakimbia. Nia yangu nikachukue simu yangu nimhadithie Juma, rafiki yangu anayekaa mtaa wa pili, nijue atanisaidiaje. Nilikuta juu ya kitanda, niliposhika tu simu ghafla ikaita jina Shadia. Nikawa najishauri nipokee, nisipokee, lakini ghafla nikajikuta simu imejipokea yenyewe. Halo, nilisikia sauti laini ya mtoto wa kike mwenye asili ya Kipemba. Najua una maswali mengi sana juu yangu, sio? Nilibaki kimya, nimetoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango, huku jasho jembamba likiwa linanitoka. Sasa basi, sikulazimishi ujibu, aliongea. Muda ukifika utaniuliza. Kwa sasa ibaki kuwa siri yako. Pengine usimwambie mtu yoyote siri hii. Chinga, narudia tena, usimwambie mtu yoyote siri hii. Narudia mara ya tatu, na kuomba usimwambie mtu yoyote siri hii. Kitakacho kukuta usije ukaniona mimi mbaya. Alikata simu. Ghafla simu ikaita. Nilipoangalia kwenye kioo, nilishusha pumzi. Ilikuwa ni Juma. Nikapokea, nikaweka sikioni. Halo Juma, niliongea. Niambie Shaibu, mbona una hema? Aliniuliza Juma. Sijui nimwambie, nilijiuliza moyoni. Bwana namwambia. Juma, ujue kuna mambo siyaelewi, niliongea. Yapi hayo Shaibu? Alizungumza. Juma, kuna mtu ananifuatilia, anahisi atakuwa ni jini. Mambo yake siyaelewi. Anaitwa Shadia. Niliongea kwa kujiamini. Ha, kweli? Shaibu, subiri, kama kweli jini ataona cha moto. Nakuja huko huko. Nielekeze vizuri.
Akikupigia usipokee. Cha kukushauri, toka nje. Toka nje hapo, nisubiri hapo nje. Nimekuelewa Juma. Nilikata simu na kuanza kuelekea nje. Nilishika kitasa na kufungua mlango, lakini ajabu kilikataa. Nilianza kuchanganyikiwa. Nikaanza kusikia harufu ya marashi. Ghafla simu ikaanza kuita, kuangalia ni Shadia. Nilistuka, nikakata simu, nikatoa laini yangu na betri la simu, nikavitupa chini ya uvungu mwa kitanda. Yesi jini, apige sasa. Kwenye simu ambayo nimetoa laini na betri, niliongea kwa kiburi huku nikiendelea kujaribu kufungua mlango. Ghafla simu ilianza kuita. Ilikuwa kama miujiza kwa simu ambayo ilikuwa haina laini wala betri kuita. Nilistuka kuangalia ni Shadia ndo mpigaji. Nilihisi kuishiwa nguvu, hakika macho yalinitoka kama nataka kuchomoka. Ghafla simu ilianza kuita. Ilikuwa kama miujiza kwa simu ambayo haikuwa na laini wala betri kuita. Nilistuka kuangalia jina Shadia ndo mpigaji. Nilihisi kuishiwa nguvu. Nilijitahidi kufungua kitasa nitoke nje, lakini ilishindikana. Ghafla nilianza kuhisi vitu mfano wa maji vinanidondokea. Niliinua mkono wangu na kupeleka kichwani. Nilishtuka, niligusa kitu kama kimiminika. Kuangalia vizuri, ilikuwa damu. Uoga ulizidi, ikabidi niangalie juu kwa hofu. Je, ni kitu gani hiko? Mama! Nilikuta napiga kelele baada ya kuona kichwa cha mtu kikitoka damu mdomoni, kichwa kikiwa ndani, mwili ukiwa nje. Nilijikuta nazimia pale pale. Simu iliita, nilistuka kutoka usingizini na kuchukua simu kwa wasiwasi na kukuta mpigaji ni Juma. Niliogopa kupokea, nikakata simu. Baada ya dakika 2 simu iliita tena. Niliamua kupokea tu. Habari yako Chinga, aliongea Juma. Salama, uko wapi? Usije nyumbani tafadhali, niliongea kwa wasiwasi. Nije kufanya nini Chinga, kwani leo huji kwenye biashara? Unaumwa nini? Aliongea Juma ambaye alikuwa anafanya biashara ya nguo pale Ilala, ambapo tulikuwa majirani. Nafikiri siku hiyo alishtushwa na ukimya wangu. Kwani leo si tuliongea asubuhi nikakwambia uje nyumbani? Nilimuuliza kwa wasiwasi. Acha ujinga Chinga, saa 3 hii unachelewa. Labda ulikuwa unaota mzee. Nitakucheki baadaye mzee, kuna wateja, naona umeshiba pesa hiyo. Alikata simu. Hakika nilishangaa, nikajipiga vibao vya uso. Kuzani labda naota hivi, hii ni ndoto au nini? Mbona sielewi? Niliendelea kujizibua tena. Subiri, nilipata wazo. Nikachukua simu yangu na kutafuta jina lililoandikwa Shadia. Na muda huo laini na beti vilikuwa vipo kwenye simu kama kawaida. Nilipekua simu yangu, sehemu ya namba zilizoingia zilizotoka, ajabu sikuliona. Niliishiwa nguvu tena. Nikaguna, kijasho kilinitoka kwa mbali. Nilipoteza hayo mawazo nikihisi labda ni ndoto. Ingekuwa sio ndoto, ningeweza kuiona kweli. Nilikurupuka kitandani baada ya kubaini ni saa 3 asubuhi. Nilichukua ndoo yangu ya maji na kuipeleka chooni huku nilioga haraka haraka. Nilirudi ndani nikavaa nguo zangu. Nilipojiona nipo sawa, nikafungua mlango, nikatoka nje. Nikafunga mlango kwa funguo, tayari kwa kuondoka. Aisee Chinga, tutagombana, alikuwa mama mwenye nyumba. Nilibaki nimemkodolea macho. Kodi yako ilishatoka wiki iliyopita na nikakwambia matokeo yake unanikwepa kwepa. Unaingia usiku sana, unatoka asubuhi sana. Namaliza hili. Kwa kweli tutaonana wabaya, naomba pesa yangu. Mama, sijafanikiwa, mambo yangu bado magumu, nitakupa jioni. Niliongea kwa kujiamini. Haina shida, nakupa siku 3.
Ukishindwa utavikuta vitu vyako nje. Alimaliza akaondoka, akaenda zake ndani. Nilimfyonza kisha na mimi nikaondoka. Nilirusha mikono nikaelekea zangu kituoni, nikapanda gari Gongo la Mboto Masaki. Naelekea Ilala Boma kwenye banda langu la nguo. Nilipokelewa na kelele za wauza mitumba, vunja bei yote yako, jipimie mwenyewe shemeji, dada yake njoo kwangu, huyo mchawi aisee. Niliishia kutabasamu. Ni aje Juma? Nilimsalimia kwa uvivu uvivu huku nikifungua baro langu la nguo na kuanza kuzipanga. Nguo moja nilikuwa nauza 1000. Salama Shaibu, ila leo umenitatiza rafiki yangu, sijui kwa nini. Kwa nini? Kwa nini Juma? Hata hivyo mimi mwenyewe nina maswali yananichanganya, nahitaji ufafanuzi wako. Niliongea huku nikimwangalia kama kumpima mawazo yake. Maswali yapi hayo Shaibu? Maana leo nakupigia simu unaniambia nisije kwako. Kulikuwa na shida gani? Kwani hatujaongea ishu yoyote Juma? Mida ya saa 11 ukasema unipeleke kwa mganga? Niliuliza. Shaibu, sijaongea na wewe chochote. Kwanza mimi mambo ya waganga nimejifunzia wapi? Utakuwa ni uchovu tu unakusumbua. Niliongea huku akipanga nguo zake. Nilitafakari mawazo yake. Sikutia neno, niliendelea kuwaza na kuwazua yale maneno na ile ndoto. Nilijikuta nikipata mawazo sana. Mida iliendelea kusonga. Ilifika saa 10 jioni. Mkononi nikiwa na 1500. Nilimuita mama wa chakula na kumwagizia niletee ugali wa kushiba na maharage. Nilikula kwa dakika 15. Mama wa chakula alikuja akachukua sahani zake. Niliendelea kukaa mpaka saa 12 jioni. Mkononi nilikuwa na 3000 na kodi ya mwenye nyumba ilikuwa 40,000. Niliishiwa nguvu, nikabaki nimeshika tama tu. Ghafla Nissan Patrol yenye namba T 135, sio namba halisi, ilifika na kusimama karibu na nguo zangu. Wafanyabiashara walimuwahi. Nikabaki na waangalia tu sababu sikuwa na la kufanya. Kumwangalia vizuri alikuwa Abdalla. Sio jina lake halisi pia nilistuka. Nijikuta nikimuita. Nilimuita kwa nguvu. Kambi! Aliacha kununua nguo akaniangalia. Sauti ilipotokea, "Ha, Shaibu kaka." Kaka Chinga aliniita kwa furaha. Tulipomaliza kidato cha 4, alipata alama 0, tofauti na mimi niliyepata 4 ya mwisho. Lakini alikuwa na maisha mazuri kuliko mimi. Inakuwaje Shaibu njoo kwenye gari? Aliongea huku akifata gari lake. Alifungua mlango kupanda na mimi nilifungua mlango upande wa pili na kupanda. Ah, Kambi, nilimpa hai kwa bashasha. Shaibu aliongea huku akifungua pochi yake na kutoa 100,000. Alinikabidhi. Najua una shida, tumia hizi. Ulinisaidiaga sana kipindi kile, ama kweli siwezi kukusahau. Na wema hauozi. Nilizipokea kwa bashasha na kuzitia mfukoni. Sikuishia kusema asante. Nilimdadisi. Ujue pesa maisha mazuri ulitoa wapi? Wakati kidato cha 4 ulifeli na wazazi wake hawakuwa na historia ya hela. Shaibu, haya maisha mzunguko, unajua haya maisha umeyachagua mwenyewe. Rahisi sana, ila kama una kifua na uko tayari nikwambie. Nilitega masikio yangu kwa utulivu ili nijue siri ya utajiri ule, ili nami niufanyie kazi.
Kambi alicheka sana, mwishowe aliniambia, utajiri ni nguvu zako mwenyewe. Hakuna chochote ndugu. Nilibaki nimetoa macho nikiwa sijafikia maneno yake aloniambia. Naona Bwana Shaibu una mambo mengi. Kufanya mambo ya Kiswahili Swahili sio mazuri. Fuatilia pesa. Zinatafutwa kwa nguvu zako. Alichokiongea kama alijua nawaza kichwani kwangu. Nikabaki nimetoa macho. Shaibu, tutaonana siku nyingine, alimaliza. Nilijikuta nafungua mlango wa gari na kushuka chini. Kwa kweli niliingiwa na tamaa za ajabu kuanza kutamani mali za mwenzangu. Kwa kuhisi labda kapitia upande wa pili. Nirudi zangu taratibu hadi kwenye baro langu na kufunga mzigo wangu taratibu huku kichwani nikiwaza yangu, lakini ghafla nilihisi mtu ananishika bega. Kugeuka nilikutana na mtu akanipa kipeperushi. Baada ya kusoma nilijikuta na tabasamu. Kilikuwa kimeandikwa hivi: Bi Ashura kutoka Buguruni Bungoni anatibu ngiri sugu, anagawa pete ya bahati na kumrudisha mpenzi aliyopotea. Kubwa zaidi, anatoa utajiri kwa masharti madogo. Aisee, nilisema umaskini sasa basi. Sijui nikajaribu, lakini nasikiaga hakuna masharti magumu. Nilifunga haraka biashara yangu kichwani nikiwa nawaza nitafanya nini hizo hela nitazopata. Bwana Shaibu, mbona leo mapema? Kuna nini? Aliniuliza Juma. Hamna bwana, kuna issue muhimu nafuatilia. Nitarudi baadaye kidogo, nilimwambia huku nikimaliza kufunga ofisi. Nilipanda gari na kuelekea Buguruni Bungoni. Baada ya dakika 30 nilifika sehemu husika, huku mfukoni nikiwa na 100,000 kamili niliyopewa na Kambi. Nikaanza kuulizia ulizia, mwishowe nikafika eneo husika. Karibu kijana, jisikie upo nyumbani, aliongea bibi wa makamo aliyekalia jamvi. Mbele yake kulikuwa na vitu mbalimbali vya kijadi. Asante bibi. Nilisoma kipeperushi chako leo, nikaona unaweza kutoa utajiri bila kutoa mtu kafara. Aliongea bila kumeza mate. Usijali, inawezekana. Toa 70,000 weka humo kwenye kikapu. Aliongea Bi Ashura. Nilitoa 70,000 na kubakiwa na 30,000 mfukoni. Kwa kweli nilipania kuwa tajiri. Hasa sikujali mabaya yatakayonikuta nitakokutana nayo, hasa kwa mama mwenye nyumba. Nilitegemea ningemlipa pesa yake na ningempa. Sasa mjukuu wangu, aliongea huku ananipa unga mweupe huo. Utapaka kutwa mara mbili unapoamka na unapotaka kulala. Na endelea, inabidi kwa wiki mara mbili ufanye. Kwa wiki mara mbili ufanye mapenzi na chizi, mtu asiyekuwa na akili timamu, aliongea huku ananikazia macho. Niliguna. Nikakubali sababu kuna chizi mmoja namuonaga njia panda. Njia panda kama unaenda makaburi ya ubalozini. Na hao masharti utaanza leo, aliongea Bi Ashura. Na baada ya wiki moja urudi hapa, aliongea huku akinipa mkono wa pongezi. Sikuwa na muda wa kupoteza, nilitoka na kuelekea nyumbani taratibu huku nikijisemea umaskini sasa basi. Nilishuka Magomeni na kuanza kuelekea nyumbani huku nikiwaza yule chizi nitampata wapi. Huko moyoni nikiwa nimebeba Pepsi na mkate mzima ili nimzubaishe nifanye yangu. Mungu si Athumani, nilimkuta pale chini ya mti akiwa amelala. Niliangalia huku na kule kama kuna mtu yeyote, hakukuwa na mtu. Na uzuri kulikuwa giza. Nilimsogelea taratibu na kuanza kumshika. Alinitia kichefuchefu nusu nitapike. Alikuwa anatoa harufu ya kutooga muda mrefu. Nilijikuta natema mate. Akati naendelea kumpandisha sketi yake juu, ghafla simu yangu iliingia SMS. Nilifungua kwa haraka, nikapata hofu baada ya kuona kilichoandikwa kuwa Kwa namba ngeni, ujumbe unasomeka hivi: unachotaka kukifanya kitakutokea puani. Ulisomeka hivyo. Alikuwa La hasha, hakukuwa na mtu. Nilipoangalia kwa makini pia sikufanikiwa kuona mtu. Kuangalia ile namba kwenye simu sikuiona, nilistuka lakini sikufuatilia sana. Nilimpa chipsi ambazo ndani yake nilichanganya na dawa ya usingizi. Lazima nifuate masharti ya mganga. Nahitaji utajiri kwa hali na mali, nilijisemea. Alivyokula zile chipsi, alijikuta akapatwa na usingizi. Nilijitahidi kumvua nguo huku akiwa anatoa harufu ya kutokuoga muda mrefu. Mimi Shaibu sikujali hilo. Nilichojua ni kufuata masharti ya mganga. Nilipomaliza kumbaka maana nilifanya kinyume na matakwa yake. Nilikusanya kilicho changu na kuelekea nyumbani huku nikiwa na wasiwasi mwingi. Nilifika nyumbani saa 3 kasoro. Nikaingia ndani huku nikitabasamu na kuona utajiri ukininyemelea kwa kazi nyepesi tu, kulala na chizi. Ngongo ngongo, mlango uligongwa kwa fujo. Nikastuka kwa nguvu na kunitoa katika lindi la mawazo. Nikainuka na kwenda kufungua mlango. Nilivuta kitasa kwa uchovu na kufungua mlango. La haula, sikuona mtu. Au mama mwenye nyumba, nilijisemea. Nikarudi kitandani na kuanza kutafuta usingizi. Simu iliita. Ilianza kuita, nikaangalia namba ngeni. Niliguna, nikapokea. Halo, niliongea. Halo Shaibu. Ilikuwa sauti ya kike kama mtu mwenye asili ya pwani. Niambie we nani, niliuliza kwa hofu. Sio lazima unijue, kwani kwa nini ukiambiwa kitu uelewagi? Aliuliza kwa ukali. Wewe ndio ulikuwa unanitishia nisifanye yangu? Niliongea kwa kujiamini. Kuna mambo mawili yatakukuta ambayo hutoamini ndani ya siku 7. Utakuwa ushajua kiburi chako kitakupeleka wapi. Hivi we nani unanipigia simu usiku huu na kuanza kunipa mawaidha kama tupo msikitini katika swala ya Ijumaa? Aisee, ukome. Ni maisha yangu, usinipangie. Niliongea kwa ukali. Boya we, mparamia ukuta, makubwa yatakukuta. Kumbaka uliona na faidi eh? Ulitaka na we njoo basi kama una hamu. We mwanadamu ni kiburi eh? Unachokibisha ukifahamu sasa. Inawezekana unabisha labda hujui madhara yake. Hebu subiri nikufate sasa hivi. Simu ilikata. Unifate sasa hivi? Nilijiuliza, maana nilikuwa saa 8 kasoro 5 usiku. Niliogopa, nilishtuka kitandani na kwenda kufunga mlango na funguo na nikavuta kiti kukiweka mlangoni. Nilihema kwa kunitia presha. Aje sasa saa 8 hii usiku atapitia wapi? Nilijisemea. Ilivyofika saa 8 kamili, mbwa wa jirani alianza kubweka kwa nguvu kama kuna kitu alianza kukiona. Alibweka kama nusu saa nzima. Niliinuka kitandani na kwenda kuchungulia nje kwa jirani. Mbwa kaona nini? Nilifungua pazia na kuangalia nje. Wingu jeusi la mvua lilinifanya nisione chochote zaidi ya macho ya mbwa, sababu yalikuwa yanawaka. Hata ukiwa gizani unayaona. Lakini ajabu, alikuwa anabweka. Kivuli kimoja kilichovaa nguo nyeupe kinachowaka macho ya bluu. Ha! Nilijikuta nafunika dirisha ghafla. Nilianza kuhisi harufu ya ubani ukienea chumbani kwangu kwa nguvu. Ghafla nikaanza kuhisi ukuta kama nikianza kuhisi hatua kama za kwato zikinijia nilipo chumbani kwangu. Nilianza kuogopa, jasho lilianza kunitiririka.
Taa ilianza kuwaka na kuzima. Mara iwake dakika moja, mara izime, mwisho wa siku ilizima kabisa. Kitasa cha mlango kilianza kucheza kwa nguvu, ghafla taa ikawaka. Chumba kikaanza kuenea moshi wa ajabu, sambamba na udi mkali uliokuwa unaninyima raha kwa kunikosesha pumzi. Ghafla nikahisi kushikwa bega. Mama, nilipiga kelele, sauti haikutoka. Nikaanza kuona kama watu wanakimbizana mule chumbani. Ghafla puu, nilisikia kishindo kitandani. Niligeuka hamadi, sikuamini macho yangu. Niliendesha mwendo mkali ili niweze kuwahi sasa bwana. Nikafika sehemu ya mteremko mkali. Nikiwa kama dereva mzoefu, sikuwa na wasiwasi. Nikashika breki. Mama nafwa, nilijikuta navurugwa. Baada ya kushika breki, haishikiki. Nikaikandamiza wapi? Hapo kitu kinaenda mwendo mkali haraka haraka. Nikajiongeza. Nikanyage tairi. Hata kabla sijachukua hatua, nikashtuka kuona nguo ikiwa imeingia kwenye spoku. Kitendo cha kugeuza shingo, kuangalia nguo, nilikanyaga ganda la ndizi na kujikuta nayumba. Kutokana na mwendo niliokuwa nao, nikajikuta nikiingia kichakani na kurushwa mashariki, baskeli ikaenda magharibi. Kishindo nilichotua nacho pale chini kilinifanya nilale kama dakika 2 nikijisikilizia kwanza. Nilikurupuka haraka haraka baada ya kukumbuka natakiwa kuenda kanisani. Pozi liliniishia baada ya kuona upande wa gauni langu kwenye spoko. Nikainua nguo yangu, jamani, imechanika. Gauni langu jipya kabisa. Tavaa nini sikukuu mimi? Nguvu ya kwenda kanisani iliisha. Kichovu nikainua baskeli ili nirudi nyumbani. Nilitoa macho baada ya kuona pedal zimechomoka. Ui, baba ataniua. Maana ameshakataza mtu kugusa hii kitu, na ndio maana sithubutu kuichukua wakati akiwepo. Sasa hapa si nishanunua kesi na hamna alioniona hapa. Nilitoka kichakani huku nikichungulia nisije kuonekana wakaja kupata ushahidi. Baada ya kutoka kichakani nikapita njia tofauti tofauti huku nikiwa na sukuma. Nilifikiria kuendesha, nisije kung'oa meno thubutu. Basi nilifika na kuweka pale pale nilipoikuta. Kisha nikaingia chumbani. Nikataka kupanda kitandani, nikaona hapana, acha niende ukweni, maana nafasi ya kuingia kanisani nimekosa. Ila ubobo wake nao nikose,